Mara ukaachana nayo ukarudi tena Coast.
Mimi hilo swala siwezi nikalizungumzia hilo swala hilo.
Ah, Lameki.
Sababu mimi nilikuwa mchezaji wa Coast.
Ehe.
Sio mchezaji wa Simba. Maana siwezi nikazungumzia hili swala.
Na ukuwahi kusikia tetesi kwamba unaelekea Simba we binafsi?
Tetesi sasa waandishi wa habari, yaani mwandishi wa habari anataka auze habari yake, mwingine anaandika hivi, mwingine anaandika hivi.
Mm. Hai, tuliona mpaka picha huko Sweden huko umeenda zako kwenye majaribio sijui mpaka ukatena ulitambulishwa na picha ikafutika.
Kaka hadi ulitambulishwa Lawi, ulitambulishwa. Na
Sasa mchezaji wa Coast vipi?
Labda kutambulishwa, labda sa makubaliano kwa labda viongozi, mimi sijui kinachoendelea, mimi nilikuwa sijui.
Yaani wewe hujui unaelekea wapi alafu kiongozi anajua.
Nilikuwa sijui, mimi nilikuwa najua mchezaji wa Coast.
Uliona picha imefutika
Na mfano
Picha
ya ulipostiwa kwenye page ya Simba ina watu zaidi ya milioni 7.
milioni
ilipostiwa picha yangu?
Milioni 7 kuelekea milioni
7.
Waliposti picha?
8. Kwamba
Picha?
Welcome Lameck Lawi.
welcome Lameck Lawi.
Hawajaposti picha bwana.
Ah, hujui tena?
Hawajaposti picha. Hawajaposti picha.
Lameck Lawi welcome Simba. Baadaye tukaona tena imeondoka kama siku kadhaa. Sasa tena vipi? Hem, tuambie ilikuwaje kwaje brother? Yaani tunataka tufahamu pengine ulikuwa unajua kwamba ilipostiwa picha na wewe ulisajiliwa?
Ni kama mimi kwa sijui kama picha ilipostiwa, labda kama imesajiliwa.
Mm.
Wenyewe ndio wajua kwa viongozi wa Coast na viongozi wa Simba.
Mm. Mm.
Ndio walikuwa, maana mimi nilikuwa na mkataba wa Coast bado.
Mm. Lakini ulipata ofa kutoka Simba.
Ofa labda walimtumia, yani walituma kwa Coast klabu yangu. Lakini kama mimi sijafanya nao mazungumzo.
Mhm. Mm. Sasa si lazima Coast wakuite Lameck Lawi kwamba bana njoo bana Lawi tujue tunafanyaje.
Sasa lazima masi na nilikuwa mkataba, lazima kwanza yani wapitie kwa klabu yangu, timu yangu.
Mhm.
Kwa hiyo kama wakielewana, hiyo timu yangu ndio iniuze.
Na mfano Lawi, huwa kuna yale mazungumzo kati ya timu na mchezaji. Tunaona hata Ulaya kuna mazungumzo, si kushawishi kwamba njoo kwetu. Kuna yale mazungumzo baina ya mchezaji labda na klabu ambayo inamhitaji. Mfano tunazungumzia katika maslahi binafsi. Mkishalifikiana nyie, na maana timu ndo inaenda kwa timu ambayo inamiliki mchezaji. Wewe mawasiliano yako na klabu ya soka ya Simba hawakuwahi kukuonyesha nia ya kukuhitaji wakati huo?
Mm.
Na mimi nilikuwa nasikia tu kwenye mitandao, nilikuwa nasikia tu.
Ah. Bonge la beki wewe lakini. Na mpaka leo hii unajua miongoni mwa stori kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu ni pamoja na hii kwamba ulikataa kweli pesa ya Simba, na watu wengi walikuwa wanajua kwamba wewe ulikataa. Naomba tuweke wazi hapa kwamba kuna mzigo uliingia baadaye ukarejesha.
Kwamba mzigo uliingia hadi kwenye account baba.
Sasa tukajiuliza
Watu hadi tukalani, na arudishaje hiyo hela?
warudishaje hela?
Na baada ya dili kufeli ndo tukatambulishwa Abdulrazak. Lakini kabla hapo usajili ulikuwa Lameck Lawi.
Sasa tukawa tunajiuliza sasa Abdulrazak
Na viongozi wa vilabu vyote walikaa chini bana, turudisheni bana, huyu wa kwetu hapana, bado tuko naye, tuna malengo naye, tuuze, hamjafika bei tunayoitaka, basi dili imekufa.
wa kwetu kabisa huyo. Nakumbuka pia tulizungumza pia na kiongozi wa Coast. Akatuambia kabisa kwamba ni mchezaji halali wa Coast mengine, lakini nafikiri wewe mwenyewe unaweza ukatanabaisha japo hakukuwa, kwa sababu wewe ni mchezaji. Hebu tutuambie sasa labda pengine ilikuwaje kwaje, na natamani nafikiri unajua kwamba ilikuwaje. Ila sema tu ndo vile
Hilo kama lishapita bro. Kwa hiyo
hayo mambo yalishapita huko, kwa hiyo tuna focus na vitu vingine, lakini ukiweka bayana hapa katikati ilikuwa vipi, kila mtu anaelewa. Hebu tuambie sasa ilikuwaje kwaje, yani mpaka wakaterminate tena mkataba, mara ukarejea tena Coast bana, tukukuona tokea hapo. Hivi kama miezi mingapi bwana? Karibia miezi sijui mitano sijui sita sijui, unakumbuka?
Yani
Alafu tukaona picha kwenye mitandao ya kijamii
Simba nasikia waliweka kiwingu sana.
mpaka Simba akalalamika bana. Sasa kwa nini Simba analalamika tena na kati
Ndio hivyo. Lao yale ambayo alisema mfano safari ya kwenda Ubelgiji. Unaona ile safari ulienda Ulaya au Ulaya ilikuwa Bunda kaka?
Ulaya? Picha zilionekana lakini
Labda inaweza kawa Bunda.
Lawi, picha ile ilionekana kwenye ground kubwa kabisa na ulikuwa umevaa jezi ya ile timu ambayo ilikuwa inatajwa pia.
Naam.
Ilikuwa Ulaya au ilikuwa
Ilikuwa Ulaya au ilikuwa wapi? Pale walikuwa wapi? Au Miembeni pale. Lawi, karibu basi bwana brother. Tuambie, ilikuwa ni Ulaya au ilikuwa ni wapi pale? Itakuwa Ulaya pale.
Ah, hii swali tuachane nalo.
Kuna maana Lawi ana mengi sana ambayo yamo na
Okay. Sawa, ana mengi.
Sema nimegundua
mengine hataki kuyaweka sana hadharani.
La
kuna vitu vingine viko ndani.
mwisho ambalo nitaka kujua, inasemekana Simba bado wanaweka kizuizi kwenye uhamisho wako.
Mm.
Mfano dirisha dogo tuliambiwa, tulipata taarifa kwamba Young Africans walikuwa wanakuhitaji kwenye dirisha dogo, lakini Simba ikaonekana wameweka vikwazo kwamba wanaamini wewe bado
Bado wana kipengele tena.
Mm.
ni mchezaji wao kwa sababu
Ni wao.
Mm.
ulisaini mkataba na wao. Kwenye hili likoje?
Ah,
Kidogo tu unaweza ukatoa ufafanuzi.
mimi najua mpaka sasa hivi mchezaji wa Coast. Sasa mchezaji wa Simba ni mimi sijui.
Sawa.
Lakini LAMECK LAWI pia ningejua kitu kimoja kutoka kwako.
Najua mchezaji wa Coast na
Kuna taarifa Ibenge amechoronga kabisa yani kwamba umesainishwa klabu ya Azam,
mm.
Kwenye ile daftari la Ibenge humo kaka.
umo kwenye list ya Ibenge. Kocha mkubwa sana.
Yomo nani?
Twaha.
Sasa chini chini hizo.
Eh?
Kocha mkubwa sana Afrika.
Na hii story bado ya moto kabisa yani.
Eh.
Ni exclusive wanasema.
Lawi anahusishwa bana na klabu ya Azam bana.
Sasa hebu tuambie mmefikia wapi na Azam kwanza?
Sasa huko nyumbani bana, wanabunda wanatamani kujua bana.
Au mmefikia wapi na Azam?
Ah, labda tetesi. Ngoja sasa hivi ni msimu wa usajili. Ngoja papali mwisho wa usajili ndio utajua ni bado nipo Coast au nipo wapi.
Kaka, mkataba umeisha na Costa
Kwani Coast mkataba umeisha?
Mm.
toka Juni 30.
Mimi mkataba Coast bado miezi 6.
Sisi tunajua bado miezi 6.
Eh.
Unaruhusiwa kuzungumza na timu nyingine.
Unaruhusiwa kuongea na timu.
Eh?
Bado unaruhusiwa. Kwa hiyo mmefikia wapi na Azam yani?
Na Azam FC.
Azam. Ndio maana nimekwambia labda tetesi labda wanataka, labda wanaongea na klabu, sijui.
Wanalambalamba hawa. Hivi ikitokea labda pengine Azam imekuapproach hilo deal utalikataa?
Sio kukataa, mimi si mchezaji, kazi yangu mimi mpira, sehemu yoyote mimi naenda.
Okay.
Mm.
Sawa, lakini kuna mazungumzo yanaendelea kati ya wewe na Azam.
Labda klabu, lakini mimi tetesi tu, mimi pia naziona mtandaoni tu tetesi tu, kila aenda Azam, aenda Azam.
Simu haiti.
Timu haiti.
Labda kuna timu yote labda ukiachia Azam mnafanya mazungumzo?
Na?
Ukiachia Azam hiyo.
Mm.
Kuna ofa yote umeipata?
Nyingine yote kukuletea ofa?
Ofa.
Sika ndani ya nchi au nje.
Inawezekana labda nje ya nchi, maana mchezaji mkubwa sasa hivi.
Ah, ofa yaani ofa zipo.
Kama ngapi?
Mm?
Kama ngapi?
Zipo nyingi tu, maana timu za ligi kuu hizi. Zipo nyingi tu.
Nje.
Nje sijajua. Nje sijajua. Sina ofa nje.
Okay.
Sawa.
Kwenye hizo hizo ulizotaja, timu kubwa ni ngapi?
Mm?
Timu kubwa ni ngapi ambazo zinahitaji, yani zinakuhitaji?
Za timu kubwa ni zinanihitaji.
Hapa sio Tanzania.
Labda Yanga, Azam, hata wale waliokusainisha
Simba, Azam, Singida pia ni
Mm.
hata Coast ni timu kubwa.
Simba hao.
Coast pia inanihitaji maana timu kubwa.
Sisi uko nayo hiyo.
Eh?
Coast uko nayo kaka.
Hiyo uko nayo Coast.
Sasa timu kubwa pia.
Wanataka uongeze kandarasi.
Ni kubwa pia. Timu kubwa ni ngapi?
Mm?
Ni ngapi?
Timu kubwa. Ah, timu kubwa zipo. Kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Coast, kuna Singida. Timu kubwa.
Ambazo zimekupa ofa, ni ambazo mmefanya mazungumzo yani.
Ihuni. Sija tutupe.
Eh.
Ambao mshafanya mazungumzo, wameonyesha ni yani.
Mazungumzo. Ah, mazungumzo mpaka sasa hivi bwana. Sijafanya mazungumzo na timu yoyote kubwa mpaka sasa hivi.
Lakini timu ndogo zipo.
Mm? Timu ndogo zipo kama Coast, mpaka niongeze mkataba.
Kama ipi hiyo? Coast tumesema timu kubwa.
Yes.
Umetaja Coast ni timu kubwa.
Sasa unatukimbiza tena. Ehe, ipi?
Coast hiyo.
Coast.
Mm.
Okay, la.
Kwa uko tayari kubaki Coast.
Eh?
Uko tayari kubaki Coast.
Si miezi 6 mkataba inaenda kuisha.
Sasa kama nipo tayari.
Kwa Coast.
Sasa kama wamefikia yani ofa yangu naitaka.
Aha.
Mm.
Sawa. Mara ya kwanza kabisa kucheza national team ulijisikiaje? Yaani unaitwa kwenye national team alafu unaenda kucheza, unapewa nafasi ya kucheza na kocha. Nataka kujua ile reaction au hali ilikuwaje yani kwa wewe binafsi, maana kuna watu wana ndoto hapa. Inawezekana Benja pia ipo siku naye anatamani avae ile jezi ya njano na blue.
Shavaa na timu za vijana.
Shavaa sana uona.
Achana na ile ya senior, anasema senior.
Eh? Ah.
Yani achana na ile vijana, anasema Taifa Stars.
Taifa Stars.
Ilikuwaje wana brother? Nataka nijue jinsi yani ulikuwa yani bana national team LAMECK LAWI jina lako ili hapa.
Yaani kutoka Bunda hadi timu ya taifa.
Ilikuwaje kwaje?
Nataka nijue jinsi ambavyo wewe reaction yako ilikuwa pale pale mwanzoni.
Mimi bwana, siku ya kwanza kuitwa national team. Yaani kwanza mimi mwenyewe nilishtuka.
Kwa nini tena?
Nimeitwa national team. Senior team tena. National team ya Samatta hiyo.
Ehe.
Tuka kwanza ilikuwa yani ni furaha kwanza. Yaani ni furaha kwenda national team tena kubwa. Yaani unaenda yani unajifunza vitu mbalimbali na wachezaji wakubwa kama kina Samatta, kina Msuva. Yaani una gain vitu.
Okay.
Labda Lawi, ni mchezaji gani katika nafasi ya ulinzi hapa Tanzania unamhusudu sana, kusema kwamba labda ni role model wako kwa mabeki tulionao haya ya hapa Tanzania?
Tanzania
Baadaye nitakuja mbele tukianza na Tanzania
Ah, kote kote utataja tu tumalize tumalize.
Labda Baka.
wanaocheza sasa, yani wanaocheza sasa hivi au
wanaocheza sasa hivi,
Wanaocheza sasa hivi.
waliopita
Wanaocheza sasa hivi.
Ah, tunataka unacheza sasa hizi yani.
eh?
wanaocheza kwanza sasa hivi
Wanaocheza sasa hivi.
Ah, sasa hivi hapa
Mm?
hapo sina jibu hapo.
Hayupo.
Ah,
Hayupo ambaye unamzimia yani?
Mm.
Hakuna. Mbele
mbele kwa maana ya kimataifa huko.
Mataifa. Kimataifa beki wangu aliwaga Pepe.
Pepe.
Sema ashastaafu.
Yaani kwa nini Pepe?
Eh?
Mzee wa kazi cho.
Kwa nini Pepe?
Yaani kwa napenda tu anapocheza, yaani anapocheza napenda.
Mm.
na kwa hapa nyumbani ambao amestaafu pengine
Hapa kuna beki alipita hapa, kapita Simba hapa.
yeah.
Akaitwa Pascal Wawa. Yule ndo kuna yaani
Ah.
Nyama yule.
yule ndo role model wangu.
Aha.
Sawa sawa.
Namfuatiliaga sana.
Ulitamani pia siku moja ucheze naye pale Simba?
Nilitamani sema ndo hivyo ashastaafu na sasa hivi.
Okay.
Ila angekuwepo ingekuwa kivutio cha wewe kwenda Simba.
Ah, sio tatizo hilo.
Kwani pale Azam pale ulitamani ucheze na nani? Maana pia kuna mabeki pale unajua.
Mm? Wapi?
Azam.
Azam pale.
Na kuna namba yako kabisa pale kaka.
Ulitamani ucheze na nani pale?
Namba yangu wewe kocha.
Sababu pale pia kuna mabeki. Azam pale.
Eh?
Mm.
Azam.
Mm.
Ah, mimi natamani kucheza na wachezaji wote. Wachezaji wote.
Wa Azam. Sasa kuna watu wanajua we tunasema nature yako ni beki. Yaani lazima pia utachagua mchezaji ambaye anatoka kwenye eneo la beki.
Mm. Mm.